Hiki ni kikundi cha burudani ambapo tuko Arusha. Endelea na simu yako tu brother. Na hapa tuko na kabila fulani hivi ambalo pia linapatikana nchini Tanzania ambapo watazungumza. Na pale nataka kiongozi wenu niweze kuzungumza naye kwa karibu. Naweza sogea basi hapo hapo. Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Marco S. Tubwa.
Marco Estubwa.
Ndio.
Marco, wewe ni kabila gani? Kwa sababu nikiangalia Masai si Masai.
Mimi ni Mtemi.
Kabila la Kitemi.
Mtemi.
Hebu tuambie sasa, nyewe Watemi mnaamini kwenye kitu gani?
Naam.
Mnaamini kwenye kitu gani?
Tunaamini. Sisi ni Watemi kama Watemi.
Okay.
Tunapatikana wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha.
Okay. Mnaishi mbugani?
Tunaishi?
Mbugani.
Hamna, tunaishi kwetu sasa hivi ni mjini, lakini sasa hivi wameshatanuka, wamekuwa mjini mpaka sasa hivi.
Hebu tuambie sasa ujio wa Mheshimiwa Rais Samia hapa Arusha. Kwenu mnafanyaje kuwa fursa?
Sisi tunashukuru sana kumsikia tena, pia tunamhitaji sana tena afike wilaya yetu ya Ngorongoro pia na kata yetu ya Samunge. Sasa hivi tuna asilimia kubwa tumeleta taarifa kwamba na Samunge anampenda na sisi bado tunamuunga mkono.
Kwenu binti anaolewa akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka kuanzia 18 20.
18 20. Na mnaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja?
Ndio tunaruhusiwa na anaweza kimila tunaweza kumuoa huyu watatu sawa, lakini asilimia kubwa mmoja.
Okay. Okay. Tunaweza kuongea na binti hapa na atatueleza kidogo hapa. Binti unaendeleaje? Okay. Sogea kidogo tupishe waheshimiwa waweze kupita. Okay. Hebu tuambie una sogea kidogo huko. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Ramadhani.
Mariam?
Ramadhani.
Mariam Ramadhani. Mariam Ramadhani, tuanzie tu hapo hapo. Ni vitu gani ambavyo mnajifunza mkiwa kwenye kikundi chenu cha ngoma?
Huwa sisi tunajifunza mambo mengi, kama hivi tumepata fursa kuja Arusha, tunakutana na mama yetu Samia, japo hatujawahi kukutana naye, kwa mara ya kwanza tunakutana naye, tunafurahi sana.
Nje ya hapa Arusha.